Mambo vipi Tanzania? Hii ni Buhaglic TV kutokea Morogoro, Tanzania. E bwana, si tupo katika kilele cha siku ya Kariakoo Derby. Tukisema Kariakoo Derby, hakuna Mtanzania anayependa soka asiyejua nini maana ya Kariakoo Derby. Yaani hapa tunamaanisha Simba lakini na mwenzake Yanga. Weekend hii gemu itakwenda kupigwa katika uwanja wa Taifa pale Benjamin William Mkapa. Wapenda soka Tanzania nzima, yani namaanisha wapenda soka Tanzania nzima watasimama kuweza kuangalia kandanda. Mi leo nitakwenda kupiga story na mashabiki hususani wa Yanga lakini pia mashabiki wa Simba. Niko nao wengi tu siku hii ya leo, na watakuja watatuambia majina yao ni kina nani, lakini watatuambia kuelekea katika Kariakoo Derby wana nini cha kuweza kuzungumza juu ya timu zao kuelekea katika mtanange huo. Lakini bwana Simba anaonekana kama vile yuko dhaifu hali hivi. Yanga anaonekana kama wanapewa nafasi kubwa ya kuweza kushinda, lakini mashabiki wenyewe watatuambia ni nini ambacho wanakiona kuelekea katika Kariakoo Derby. Mbona kama umenyongea hivi wakati watu wanasema kuwa Yanga ndiyo timu ambayo wanaipa nafasi ya kuweza kushinda katika mchezo wa Kariakoo Derby?
Sisi furaha ni jadi yetu.
Eh?
Sisi furaha ni jadi yetu. Kwa hiyo wananchi kokote walipo Tanzania, kokote walipo East Africa, kokote walipo Afrika nzima na dunia, tunajivunia kwamba tuna timu bora, kwa hiyo hatuwezi kuwa kinyonge.
Bwana, kabla ya yote, kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Lema, napatikana Morogoro, niko SUA, Sokoine University.
Bwana Lema, naona tayari ushapigilia jezi yako ya Yanga, inaonyesha wewe ni mwananchi kabisa. Hebu tuambie kwanza, pressure iko vipi kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby?
E bwana, kabla sija kujibu, hizi ziko nyingi sana, tunazibadilisha tu, yaani ikitoka tunanunua, ikitoka tunanunua. E bwana, pressure ya Kariakoo Derby ni ya kawaida kwa sisi Yanga tulivyo kwa wakati huu. Unajua dabi wanasema haitabiriki, lakini kwa wakati huu sisi tunaenda tukiwa na mudi nzuri, tukiwa tumerelax kabisa.
Mnakwenda mkiwa mmerelax kabisa. E bwana, michezo ya Club Bingwa tuliiona na timu yenu inaonekana iliweza kufanya vizuri, lakini bahati mbaya haikuweza kusonga. Mnarudi katika ligi mnapata ushindi katika mchezo uliopita wa mabao 3, lakini mbali na hivyo mnakwenda katika dabi, tutegemee kuwa mtaweza kupata tena ushindi?
Nikimnukuu msemaji wa Yanga anasema huwezi kwenda kwenye dabi ukiwa una matokeo labda mechi tano mfululizo umeshinda, alafu unaenda kwenye dabi ukiwa unajua kwamba uko kwenye fomu nzuri. Dabi ni mechi ya tofauti sana. Kwa hiyo pamoja na kuchagizwa na ushindi ambao tumeupata, lakini tumeichukua dabi kwa umakini mkubwa sana. Yaani pamoja na mnavyoona hali ilivyo, mnavyoiona Simba, watu wengi wanaipa kama ni underdog, lakini mimi nasema Simba wanaingia kama timu kubwa. Kwa hiyo dabi tumeipa umakini.
Urejeo wa wachezaji wenu kama Khalid Aucho unawapa kitu gani nyie kama mashabiki?
Yule ni daktari. Daktari alikosekana huduma yake, lakini kulikuwa kuna watu wameingia maingizo mapya kama Jonas Mkude. Nafikiri Nungunungu amemwonyesha kocha maana ya kuwa namba 6 ambayo inakaba na kulinda kuhakikisha mabeki wanakuwa salama. Kwa hiyo kurudi kwa Khalid Aucho nafikiri kutakuwa kumeongeza kitu. Kwa hiyo ni mwalimu kulingana na game plan atakavyoipanga ataangalia aanze na nani, lakini timu yetu ina wachezaji bora, kwa hiyo yoyote yule atakayeanza sisi tuna amani.
Kikosi cha kwanza kwa wewe ambavyo umekuwa mshabiki wa Yanga kwa muda mrefu, unahisi kikosi kipi kinaweza kikaanza na kinaweza kikapata ushindi?
Kikosi cha Yanga kiukweli mimi sitaki kukiongelea kwa sababu ya tactic. Ile game Gamondi amewashangaza watu wengi sana kwa namna ambavyo anakipanga kikosi. Sisi Yanga wachezaji wetu wote tunawaamini. Yaani mchezaji atakayepangwa akiambiwa bwana we nenda katekeleze hili, anaenda kutekeleza. Hatuna cha kwamba eti tuna kikosi cha Yanga. Sisi tuna timu. Tuna timu ambayo ina uwezo wa kupata matokeo. Tuna wachezaji ambao wana uwezo, akitoka huyu akiingia huyu ni pini tu.
Game ya mwisho ya mtani mliweza kufanikiwa kushinda mabao 5. Hii ya Jumamosi tutegemee kitu gani?
I say game ya mwisho ilishangaza watu wengi, lakini tulidhihirisha ubora wa kikosi cha Yanga. Tulidhihirisha kwamba timu inatengenezwa, thamani ya timu inawekwa kwa vitendo. Kwa hiyo game inaokuja hii ambayo ni Kariakoo Derby Ni dabi ambayo inasubiriwa na watu wengi na wengi wakiwa na expectation kwamba tutafanya makubwa zaidi. Mimi ninachokisema tu kwamba Simba akija kwa kuiheshimu Yanga anaweza kidogo akapunguza, lakini akija Akapunguza kile alichokipata, anaweza akakipunguza, Akapunguza idadi.
Akapunguza nini? Akapunguza nini? Akapunguza nini? Hujasema bado. Idadi ya nini sasa?
Akapunguza idadi ya magoli. Yaani akija kwa kuiheshimu kwamba anacheza na timu bora anaweza akapunguza, lakini vinginevyo wakija kwamba wanataka ushindi wakafunguka, tukipishana na kuhakikishia tutaongea kitu kingine tena.
Bwana, hizo ni tambo za mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby, na umemsikia hapo anajinasibu kabisa kuwa Simba akija vibaya, asipomheshimu Yanga akapunguza, zinaweza zikapungua pungua kutoka kwenye zile tano mpaka zikashuka shuka kama mbili au tatu. Mi sina la kusema na tunasubiria gemu kwa sababu tunajua Jumamosi sio mbali kuelekea siku hii ya leo. Jumamosi sio mbali, tuna siku moja tu ya kuweza kutamba mtaani, alafu tunaenda kuangalia Kariakoo Derby. Hii ni Buhaglik kutokea Morogoro, Tanzania, Medi Medinho. Haya, lakini pia nilikuwa nataka kujua kitu kimoja. Una nini cha kuambia wananchi wenzako kuelekea mchezo wa Jumamosi kati ya Simba na Yanga?
Kuna kitu kwanza ambacho watu wengi hawajakiangalia na hawakijui. Wachezaji wakiitaka game, wachezaji wakionyesha hamasa kwamba tunakwenda kufanya kitu fulani, na hicho ni kitu ambacho kimejengeka sasa hivi Yanga. Kila mchezaji anaitaka game. Mwangalie Stephane Aziz Ki anaongoza na magoli 14. Aziz Ki anaitaka game. Nikwambie kabisa Azizi anaitaka game. Lakini kuna mtu ambaye alibezwa wakati anaingia, oh, mmesajili sijui mmesajili mchezaji wa vipi sijui nini, lakini sasa hivi ameanza, kocha anasema utimamu wake sasa hivi unaenda unamridhisha. Joseph Gede, Joseph anaenda kuapprove watu wrong. Kariakoo Derby, Joseph anaenda kufanya kitu. Kariakoo Derby, Joseph anaenda kugeuka kuwa almasi, na nafikiri inaenda kutokea hali ngumu katika hali ya kumwacha mchezaji ambaye kwenye kimsingi ameperform katika game za mwisho. Unajua kuna wenzetu wanapata changamoto sana game za mwisho za ligi zinavyokwenda, watu wanaperform, baadhi ya wachezaji wanaperform, unamuona mtu huyu anatakiwa abadilishwe au atoke, lakini mtu anaperform. Mwisho wa siku wakienda kwenye usajili baba, wakienda kwenye usajili wanajisahau, wanasema tuna mchezaji bora ambaye ametuonyesha, lakini kiukweli nawaambia watani wangu watafute wachezaji. Hizi game mbili hizi zisiwaaminishe kwamba wao ni bora, wakatafute, warudi sokoni, watafute wachezaji, waweke timu, watengeneze timu yao. Kariakoo Derby inaenda kudhihirisha. Na kuna jambo jingine nataka nikwambie ndugu yangu, kuna jambo jingine, kuna kitu nakiona kinaenda kutokea. Mtani prove wrong baada ya hii game.
Ndio.
Kuna kitu nakiona kinaenda kutokea. Simba wanakuja kwenye hii game wakiwa wanaitaka game, lakini washabiki wa Simba kuna mambo mawili wanayaombea. If either wapate matokeo washinde, au wakifungwa wanasema wafungwa kweli kweli, na wao wana jambo lao, wao wana jambo lao. Yaani wamesema sisi tukishinda tuna jambo letu, tukifungwa tuna jambo letu. Wamesema kauli yao ni kama ya Mandonga vile, ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga kama nimekupiga. Kwa hiyo viongozi wa Simba na watahadharisha tu kwamba hii gemu waichukue kwa umuhimu mkubwa, kwa sababu sitaki kuona mtu anaenda kuchapwa uwanjani.
Bwana, hizo ni tambo za mashabiki wa Yanga kuelekea katika gemu ya Kariakoo Derby. Si unajua Kariakoo Derby ikiwa inakaribia, pressure inazidi kuwa kubwa. Simba pressure imepanda, Yanga pressure imepanda. Ni nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi siku ya Jumamosi? Si tungojee tu, kwa sababu tumebakiwa na siku moja tu kuelekea katika mchezo huo. Medi Medinho na sign out.